Wapenzi watazamaji, nina wasalimu popote mlipo, hamjambo. Happy Sabbath, happy Saturday popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo ili niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka. Jinsi ambavyo niliwafahamisha kwenye kanda iko hapa chini, Rais Ruto aliweza kuitisha mkutano wa dharura upande wa State House, emergency meeting. Na emergency meeting ambayo aliweza kuitisha ni magavana wote kutoka eneo la Mlima Kenya. Wale magavana wakakataa kufika, only two governors waliweza kufika kwenye ule mkutano. Kwenye huo mkutano ambao uliweza kuendelea licha ya magavana wale kuweza kususia kufika, palikuwepo na Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wah, Aaron Cheruiyot, pamoja na Rais William Ruto na magavana wawili ambao waliweza kufika. Kulingana na sources ambazo zimeweza kuchapisha hili, zinasema kwamba ule mkutano ambao Rais Ruto aliweza kuitisha ilikuwa ni ama ulikuwa ni kuweza kuzungumzia jinsi ambavyo siasa zimeweza kuchipuka eneo la Mlima Kenya na watu wengi wameweza kukataa serikali ya Bwana Ruto. Ule mkutano ulikuwa ni wa kutafuta solutions kumaliza siasa za Mlima Kenya, siasa ambazo zimeanza mapema na zile siasa zinaonekana kwamba zinamumalizia William Ruto umaarufu kwenye eneo la Mlima Kenya ambalo liliweza kumpea uungwaji mkono mwingi kabisa. So viongozi wakaweza kupewa jukumu la kuweza kutoa solutions. Kimani Ichung'wah yeye aliweza kusema kwamba kuna ule mchakato ambao Rais Ruto alikuwa nao wa kutaka kuweza kuwatoa baadhi ya wabunge kutoka kwa kamati mbalimbali ambazo wanasimamia pale bungeni, aweza kuwabadilisha baada ya kutoa msikia kupigia kura mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So Kimani Ichung'wah akamwambia Rais Ruto huo mchakato asimamishe kwanza, because akiwaondoa tension ya siasa itapanda juu upande wa Mlima Kenya. Kithure Kindiki yeye akaweza kusema kwamba siasa ambazo zimeweza kuchipuka Mlima Kenya zimekuja baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani. Na Gachagua amekuwa akiandaa rallies upande wa Mlima Kenya, rallies ambazo zinaonekana kwamba zinamaliza umaarufu wa serikali. So Kithure Kindiki akaweza kupeana suluhisho kwamba ili kuweza kusimamisha William Ruto, ili kuweza kusimamisha Rigathi Gachagua asiendelee na mikutano yake upande wa Mlima Kenya, they are going to use state machinery, maafisa wa polisi kuweza kutumia pesa za wananchi kuhire goons kushambulia Rigathi Gachagua mahala ambapo atakuwa, ili kumaliza hizo siasa zake za mapema ambazo zinachafulia serikali ya Bwana Ruto jina. Vile vile Kindiki aliweza kusema kwamba yeye mwenyewe anaogopa kuenda eneo la Mlima Kenya. Anaogopa kutembelea eneo la Mlima Kenya kwa sababu wananchi wanaweza wakamuheckle. Kulingana na reliable sources zinasema kwamba in the meeting Kithure Kindiki suggested using state machinery to counter Rigathi Gachagua, claiming his efforts to mobilize Kenyans against the government agenda needed to be neutralized. Kindiki confirmed that there is a rising political tensions with Mount Kenya and it's caused by Gachagua. Also, Kithure Kindiki admitted that he fears visiting Mount Kenya West due to the region's tense political climate and possible hostility from locals. Kindiki sent a message to To Irungu Kang'ata, the governor of Murang'a, asking where the region is heading politically. However, Kang'ata's response didn't sit well with Kindiki, who replied sharply, "Tupatane ile siku utakuja kutembelea Murang'a." So unasikia katika huu mkutano Kindiki aliweza kusema kwamba njia ambayo Rigathi Gachagua anazidi kupita pita eneo la Mlima Kenya, kuambia wananchi SHA si mzuri, kuambia wananchi kwamba aliweza kumkataza William Ruto mambo na Adani hakusikiliza, kuambia wananchi amejaribu kumkataza William Ruto asiongeze ushuru. Kulingana na Kindiki, anasema kwamba hayo maneno ya Gachagua yanazidi kufanya wananchi wa Mlima Kenya kuchukia serikali, wananchi wa Mlima Kenya kukataa serikali ya Bwana Ruto. Kindiki yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba anaogopa kutembelea eneo la Mlima Kenya because Mlima Kenya West, because anaweza akaenda pale apigiwe kelele. Unaelewa ni kwa nini Mlima Kenya West, Mount Kenya West wako na hasira? Ni kwa sababu Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani na kile cheo cha naibu rais kikapeanwa kuelekea Mount Kenya East. Na namba 2, wananchi wa Mlima Kenya hawajaweza kumtambua Kithure Kindiki kama naibu wao. Wanasema kwamba Kithure Kindiki is too soft for them. Mount Kenya need a person who is rough for William Ruto. And that is the reason kipindi ambacho mazishi ya aliyekuwa nominated MCA katika kaunti ya Murang'a alipoweza kufariki na Rais Ruto alipoweza kutuma ujumbe wake Mlima Kenya pamoja na Kithure Kindiki, hotuba zao ziliweza kukataliwa. Ziliweza kukataliwa. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Wananchi wa Mlima Kenya hawataki William Ruto, hawataki Kithure Kindiki. But ladies and gentlemen, unahisi ni kwa nini serikali ya Bwana Ruto inazidi kukataliwa upande wa Mlima Kenya up to an extent? William Ruto na Kithure Kindiki wameweza kuamua eti kwamba watumie state machinery ku neutralize political temperature in Mount Kenya. Kabla hatujaweza kuangazia hayo, ninaomba kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. By the way, wacha niweza kuwakumbusha tumebaki tu na 1000 subscriber tufike 100,000 subscribers. By the way, tukifika hapo nitashukuru sana kwa sababu tunazidi kujenga familia ambayo tutakuwa tunapashana, familia ambayo tutakuwa tunaambiana mambo ya ukweli ambayo yanaendelea hapa nchini. Usiwe na tashwishi kwa sababu media mainstreams nowadays kuna mambo mengine ambayo wanaficha kama haya, hawawezi wakawaambia. So hapa hivi tutakuwa tunamulika kila kitu. Tafadhali share, ita marafiki zako, piga subscription kama wewe ni mgeni, tuendelee kujenga hichi kituo. Karibu tena. Nahisi ni kwa nini Mlima Kenya wameweza kukataa William Ruto na William Ruto wameweza kuogopa mpaka up to an extent wanapanga kuweza kutumia state machinery. Number one, Mlima Kenya wanakataa William Ruto kwa sababu ya fake promises. Vitu vingi ambavyo aliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni hajaweza kutimiza hata kimoja. So kwa sababu ya fake promises, wananchi wameweza kumkataa William Ruto. Number two, it is because of punitive policies. Rais Ruto wanapitisha miswada ambayo inawanyanyasa wananchi. Mswada wa SHA, mswada wa mwenye alikuwa amepitisha kuuza JKIA. Baadaye akakuja akabadilisha. Mswada wa kuongeza ushuru kwa wananchi. Hiyo miswada si mizuri. Hiyo miswada inawakasirisha wananchi. Sasa kulingana na jinsi ambavyo Rais Ruto anaendelea kupitisha miswada ambayo si mizuri katika taifa letu la Kenya, na Gachagua kutoka upande mwingine anazidi kuzungumza, William Ruto anapata wakati mgumu, wanamkataa. Another reason ambayo imeweza kufanya wananchi wa Mlima Kenya wanakataa William Ruto is it is because of political betrayal. Aliweza kuahidi kwamba hataweza kupitishia Gachagua mateso ambayo alikuwa anapitishiwa. Sasa hivi ameweza kumuondoa Gachagua kutoka kwa uongozi. To make the matter worse, aliweza kuzika siasa za Gachagua. Anielewa wapenzi watazamaji? So kipindi ambacho aliweza kufanya hivyo, wananchi wa Mlima Kenya waliweza kukataa. Na kuongezea na jinsi ambavyo Gachagua anazidi kuzungumza, serikali ya Bwana Ruto inapata hostility upande wa Mount Kenya. So the moment Gachagua anazungumza, watu wa Mlima Kenya wanazidi kukataa serikali ya Bwana Ruto. Ili kuneutralize temperatures upande wa Mlima Kenya ni kutumia state machinery, goons hapa na pale, maafisa wa polisi hapa na pale, ili kusimamisha kampeni za mapema. So ladies and gentlemen, how do you see that recommendation of Kithure Kindiki? Kindiki ameweza kusema kwamba watumie state machinery kumnyamazisha Rigathi Gachagua. See you in the next video. Ingekuwa ni vizuri kabisa niweze kupata wazo lako. Je, unakubaliana na haya maneno ya Kithure Kindiki? Ha? Anasema eti kwamba ground imeweza kuharibika mpaka yeye aweze akatembea. See you in the next video. God bless you. God bless our channel. Asanteni sana.